NMB ni benki ambayo imekuwa karibu sana sana katika kutimiza malengo mbalimbali ambayo serikali imejiwekea. Ni hivi karibuni Mheshimiwa Rais amelitambua kundi hili na kulihamishia kwenye wizara hii ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambalo limekuwa na nafasi ya kipekee kabisa. Na sisi kama NMB tumekuwa nao bega kwa bega kwa kipindi chote kabla hawajahamia hapa na hata walivyohamia hapa sasa hivi. Tukaona ni nafasi moja nzuri sana ya kuweza kuwakutanisha pamoja. Kwa hiyo walivyoleta ombi lao la kukutana sehemu ya pamoja, tukaona ni wazo zuri ili tuweze kuja kuwapa masuluhisho mbalimbali ya kifedha ambayo tumekuwa tukiwapatia na tutaendelea pia kuwapatia. Mtakuwa mmeona hivi karibuni tulitangaza kuweka pembeni bilioni 200 kwa ajili ya kuwakopesha wamachinga, lakini mbali na hapo tumetoa masuluhisho mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwepo wa bima. Masoko yetu yamekuwa yakikumbwa sana sana na majanga ya moto, kwa tutatumia fursa hii kuweza kuwaelimisha wamachinga hao kuhusiana na umuhimu wa bima, na tukaweza kukaa nao meza moja na tukatengeneza bima moja ambayo ni ya bei rahisi sana. Nadhani tutaanza kuiuza kuanzia shilingi 10,000 na itatoa mafao ya kuanzia 500,000 na kuendelea, na hii 10,000 ni kwa mwaka. Lakini mbali na hapo pia tunafahamu kuna maendeleo ya kiteknolojia. Tumeweza kuwaleteni namna gani masuluhisho mbalimbali ya kufanya malipo yao ikiwa ni pamoja na kitu kinaitwa QR au lipa namba za NMB, ambapo tutaweza kuwapatia wamachinga wote nchini na zikiambatana na akaunti maalum ambayo itakuwa ni kwa ajili ya machinga iliyotengenezewa kadi zake maalum ili tuweze kulitambua vizuri na kuweza kulipatia suluhisho la kipekee ambao ni tofauti kabisa na makundi mengine yenye uhitaji.